And by the way, story nyingi sana behind bana zinamzungumzia msanii wa muziki Tanzania Diamond Platnumz baada ya kauli yake ya kudai kwamba Watanzania wanatakiwa kuweza kufanya kazi na kuacha kulalamikia serikali kwa sababu kila awamu ambayo imekuwa ikichukua madaraka ni kama vile wamekuwa wakilaumu sana. So Diamond na Ommy Dimpoz waliamua kutoa ushauri wao kwa Watanzania waweze kubase na kuweza kuzingatia masuala mazima ya kufanya kazi. So kauli hii imeonekana kuchukuliwa tofauti sana na mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki Tanzania na kuona kama vile haikuwa sawa kwa msanii huyu Diamond kuweza kuzungumza kauli kama hiyo hapo, because imeonekana kama anawa undermine wale ambao wanapambana then alafu hawapati chochote asobana. Sasa Roma Mkatoliki amezungumza kuhusiana na hili swala, amedai kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kazi na wanategemewa na familia zao kama hivyo. So unaposema watu wafanye kazi unakuwa haileti maana. Elmando, moja ya watangazaji wakubwa pia Tanzania, yalizungumza kuhusiana na hii issue akisema kwamba hautaki kuzungumza kauli kama ile pale, na alichopaswa Diamond ni kuacha hili pia lipite kama mengine ambavyo ameruhusu kuweza kupita. Lakini pia Beka Flavour alizungumza kuhusiana na hili jambo, asema kwamba Watanzania wengi ambao wanafanya kazi au ambao wanasema hawafanyi kazi ndio hao ambao wanakuletea subscribers na kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakijaza namba kwenye mitandao yako ya kijamii kwa sababu duka lako la muziki limekuwa likitegemea hawa watu. So inabana Niffer pia moja ya wafanyabiashara Tanzania amezungumza pia kuhusiana na hii issue. Yeye amedai kuwa kuna sometimes wao ambao wamekuwa wamejipata wanakuwa na kauli ambazo sio sawa na ziko sahihi kabisa. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli ambayo msanii Diamond ameizungumza kwa siku za hivi karibuni? Je, iko sahihi au ameyatimba? Mimi naitwa Chris na hapa ni